Naitwa Fredrick Munene. Nafanya filamu bado, mimi ni actor, mimi huact hapa na pale. Nafanya filamu kadhaa kadhaa kama nimefanya Countdown,
With
fanya A Snake on the Altar na zingine mingi mingi, cause manze na try kuwa bigi manze, Ta grow industry kidogo kidogo hapa na pale. Na tukijaribu tu masomo masomo hapa kabiz kidogo kidogo, ikijipa kwenye tu tajipia tu ni sawa tu. So after tukamaliza highschool naingia huku mtaa. Hey, mtaa manze nao ni ngumu manze. Kumbuka nikijaribu kujibuild hapo kidogo kidogo hapo 2020, 20, I think ilikuwa 2019 hapo 2020. Nilikuwa nimestruggle man, cause nilikuwa nataka do, unajua hapo mkuru hawezi kuprovide do cause wewe tu uko shule. So mimi nikatafuta kazi fulani hapo ya watching. Bada ilikuwa ile highway ilikuwa inajengwa ya Meru. Ilikuwa Kenol to Nyeri. Ilikuwa inajengwa, so alikuwa anataka mawochi. Ilikuwa inaitwa Delta. So mimi nikaingia, wakanichukua kidogo kidogo, unajua qualification mimi ni obvious qualification nimepita. Akanichukua mbio mbio, tatata. Nikaamua niende, nikapewa uniform. Hiyo siku kuenda, hii kulikuwa fanya na wazai fulani. Wakaanza kunieleza mambo ya life hapo. Venye wako na shida nini nini. Mimi manze life ikanihit hapo vizuri sana. Ya huko wazai walinipea shida. Kanipea shida hapo, unapata kamshahara kote anapelekea shida hadi hakuna mshahara ya kukaa nayo. Kai. Kafikiria ile nikaona manze life itakuwa hivi. Nikaona hapana. Hiyo tu hiyo siku mimi nakumbuka nilifanyanga siku moja pekee hiyo kazi. Hiyo kazi hiyo siku nyingine sikurudi. Aya, nikaacha nayo. Mkuru akaniambia hiyo acha tu nao tafuta kazi nyingine. Nikakaa kidogo, nikafanya tu kazi kidogo kidogo huko mtaa. By the deki ikafika, nika apply kazi nyingine na kwanga wapi? Huko kwetu ni kwa maembe. So kuna kwa kiganda ya maembe. Nika apply na wakanichukua. Ni casual tu, casual unakuwa tu casual worker. Tukasiaga maembe, tukasiaga maembe. Ina by the way inaitwa San Mango na kwa juice fiti sana. Aya. Then kujaribu huko hiyo kazi ikaisha, inakuanga tu kazi kidogo 2 months 3 months ikaisha. Nikakuja huku tao. Wa kamuku tao tukasukuma sukuma tukasukuma sukuma tukasukuma sukuma tukasukuma sukuma, nikafanya kahasu kidogo kidogo ya kuuza tu viatu kidogo kidogo before niingie shule. Nikasukuma sukuma nikauza tu viatu nikaingia shule. Hey, nikasukuma maisha ya shule imekuwa ngumu walai. Hadi siku moja nikitoka bedha naishi hapa chini ya Pangani kwa karibu na mlango. Hey, siku fulani nikasema tunakuja project, nikabeba kalapi kangu na kasimu. Kumbe nikaona kama muri hapo hivyo. Kidogo kidogo, ai ndio hiyo mimi kurukiwa kaka. Nikapigwa nyongolo manzi. Nipiganishwa hapo chini vibaya sana. Kasikia kulia walai. Bahati tu Mungu. Karusha mateke zangu kidogo kidogo pa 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 pa. Hawakunitoka. Nikafikiria life nikaona manzi, ai wewe mwenyewe una kitu una struggle kwa life manzi. Mwingine una wenyewe unakaa vitu. Tata kutoka man. Sasa nikakuja na stress mingi sana. Nakumbuka hiyo mwezi nilikuwa na stress. Ai. Kangana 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 kangana. Tukamaliza hiyo sem. Then kidogo kidogo, he, tukaanza maisha home. Mkoro ni tena, mkoro ni mgonjwa. Wala bro mgonjwa tena. Hai, maisha ikakuwa ngumu. Mkoro akasota zile alikuwa nazo. Shamba tulikuwa nazo kadhaa kadhaa zikapungua cause mkoro alirentisha zingine. That tunalimanga mchele. So shamba akarentisha kadhaa hadi 2025 cause kuna watu wanakomboanga. Akakomboesha. Maisha zikakuwa mingi, kugonjeka hapa na pale. Mimi mwenyewe nikakuwa na stress manze, nikakuwa zile mashughuli nilikuwa nafanya kwanza nikaacha. Focus kidogo shule, lazima kidogo nakimbia na naangalia mkoro venye maisha iko. Nakimbia kidogo kuangalia vitu home venye ziko. Hadi saa hizi bado tunasukuma sukuma tu. Life yenyewe imekuwa ngumu cause nakumbuka ile siku ile wakati nilikuwa na hizo maisha za mkoro kugonjeka na nini na nini za familia hapo kidogo kidogo. Hadi nililipa Semester tatu walai. Cause manzi hakuko na do, sikuwa na fee, sikuwa na do za kulipa keja. Kumbuka hadi nilifungua keja. Nikitoka huku, nikitoka shule nikapata nikadifa kurudi mtaa nikapata nani ashafunga keja. Kumsuka suka kidogo akakataa. Na kulikuwa jioni. Kumbuka kwanza nilienda nilala kwa balcony walai. Kaka kwa hiyo tu building nikalala tu kwa hiyo balcony. Kakaa huko nikakaa huko nikafikiria hii life hapana. Siku nyingine kapiga muri wangu. Sasa manga naye akaniambia hata ni host siku kadhaa lakini mimi nijipange. Nikaenda nikakaa kwake kidogo siku kadhaa kadhaa. Then nikaishia tu mtaa home, tu ushago cause manzi hii life ya tao manzi ilikuwa ishaniweza. Kajaribu maisha nikaona yenyewe manzi naweza fanya kila kitu, nikakuwa desperate mbaya sana. Kwenda kulimisha, kulimalima, nipewe tu changu cha kukula kidogo kidogo. Manzi ile venye imenifunza manzi. Wakati nilikuwa down kabisa na sikuwa na shit. No one came through for me. Nilikuwa na struggle tu solo. Hakuna mtu alikuwa on my side. Nijaribu kwambia mtu shida zako aradi hadi kidogo. Mimi nilikuwa na tu naona na struggle tu on my own.